Raha ya maisha, raha ya kusema mimi naishi ni vile ambavyo utakuwa unafanya na mwingine afurahi. Raha ya maisha ni kuona mwingine anacheka kama wewe unavyocheka. Raha ya maisha ni kuona mwingine ana furaha kama wewe ulivyo na furaha. Raha ya maisha ni kuona wewe ambavyo hulii, fanya na mwingine asilie. Lakini huwezi ukasema mimi nina raha ili hali kuna mtu mwingine analia, kuna mwingine anapitia maumivu, anapitia mateso, alafu unamwambia mimi nina raha, mimi niko vizuri, mimi nina amani. Basi hiyo ni amani ya kishetani. Lakini kama mtu ukisema nina amani, basi angalia kwamba huyu mwingine jirani yangu naye ana amani kama mimi nilivyo na amani. Lakini huwezi ukasema na amani wakati kuna wengine wanalia. Leo hii watu wanatekwa, watu wanaumizwa. Tukiangalia huyu Injili Igeuzayo Roho ametekwa, lakini unaona alikuwa anatetea maisha ya watu, alikuwa anatamani kwamba mimi kwa sababu sina raha, basi watu huko juu mnaosema mna raha, tuangalieni na sisi. Ndio unajikuta mwisho wa siku katekwa, mwisho wa siku anapotezwa. Lakini ni mtu ambaye analia kwamba hapana jamani, nyie huko mnasema kuna amani, sisi kwetu huko amani haiko, sisi kwetu huku tunalia jamani. Sasa ukiongea kama hivyo unapotezwa, ukiongea kama hivyo hapana, nchi yetu ina amani bwana, nchi yetu iko vizuri bwana. Lakini kumbe hapana. Wewe unaposema nina raha, sababisha na mwingine apate raha. Unaposema nina amani, basi mfanye na mwingine awe na amani. Huwezi wewe ukawa unaona kabisa kwamba kuna mahali watu wanalia, unaenda msibani unaambia mimi nina amani, watakuchukua kupige mawe, kwa sababu watu wanalia pale, wameondokewa na mtu wao. Watu wanalia kwa sababu kuna mahali kuna mtu wao ameondoka, aliyekuwa kiungo, aliyekuwa muhimu. Lakini taifa letu la Tanzania, watu leo hii wanatekwa, watu wanalia, watu wanaumizwa namna nyingi mbaya. Mtu ukijaribu kuinuka kuongea kidogo tu, tayari umetekwa, tayari umechukuliwa hatua. Lakini hapana, mambo yasiwe hivi, mambo yasiwe hivi kwenye nchi yetu. Watu leo kutekwa, alafu nyewe mnasema tu amani iko. Hapana. Biblia inasema hivi katika Mithali sura ya 11 na mstari wa 31 anasema, tazama mwenye haki atalipwa duniani, tazama mwenye haki atalipwa duniani, basi mwovu na mkosaji si mara nyingi zaidi? Mwenye haki atalipwa duniani, lakini mtu mwovu na mkosaji si mara nyingi zaidi? Unapomfanyia mwingine ubaya, unapoona wengine wanalia, unasema ndo amani hiyo, hiyo ndo raha yetu eh. Ujue kabisa kama mwenye haki, mtu anayetetea haki, mtu anayeongea mambo ya haki.